Sawa. Jana tumeshazungumza kila kitu kwamba wewe utaishi na mimi. Wale watoto siwezi kulea peke yangu mimi. Mimi mtoto wa kiume, wale mtoto wa kike. Wanahitaji mama au shangazi. Wewe ndio mwanamke wangu peke yangu ambaye mimi nataka unisaidie kuchukulia wale watoto. Tafadhali. Hebu acha usikize watu basi.
Kikome, uchawi unazungumzika. Tena huyo mmoja Bella ametoka kunipa kitisho leo Kikome.
Bella.
Na ameniambia niachane na mjomba wake.
Bella mkutana nawe leo. Nisikilize basi. Bella huyu ni mtoto mdogo tu. Alafu ni mtu ambaye akielekezwa anaelewa. Atakuwa sawa tu eh. Naomba tafadhali basi nikubalie tafadhali basi.
Tena kaa mbali. Kaa mbali na mimi.
Umenitafuta bila mafanikio Kikome. Nimeamua nijilete mimi mwenyewe. Ni yako sikunipiga? Shika. Nisichokitaka siwezi kukibeba. Sitaki kuongeza mzigo juu ya mzigo. Wewe kwangu ni mzigo mkubwa. Halafu unataka uniletee mwingine? Hapana, hili swala alipo. Tuliokuwepo katika familia yetu tunatosha.
Bahari ikikauka, samaki hujivua magamba yake.
Washirika wote ninawaona, lakini simuoni Butua wala Pina.
Mshauri, Butua nilikuwa nimeongozana naye na tulipofika njiani akaniambia mimi nitangulie, yeye anakuja.
Nipanda ningepanda nini? Nitamani kujitetea lakini nimeona pombe, ila kunywa kujigaragaza, kunywa mpaka na kunywa tena. Yeah. Mazoezi ya vita ni magumu kuliko vita yenyewe.
Na Pina pia.
Kuhusu Pina hilo hata msiwe na wasiwasi, kwa sababu unajua mbele yetu kuna jambo kubwa sana ambalo tunakuja kulifanya na inahitajika kafara ya kutosha. Kwa hiyo yule yupo kwenye michakato ya kuandaa kafara ili tuwe na nguvu ya ziada. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Au vipi bwana?
Kosa ni kukosea, na ukikosea adhabu inakungojea. Mshauri, wote hawajakizi, hivyo basi malizana nao.
Hizi ni dharau.
Ni kweli kabisa, wamefanya makosa makubwa sana. Wanajua kabisa tuna kikao chetu hapa, wakafanya dharau, hawakufika. Hivyo basi wanastahili adhabu.
Basi kitakuwa hakina maana kikao.
Mimi mwenyewe nilikuwa tu nasubiria huo muda kwa sababu nilikuwa nataka niondoke, nimeshachoka. Ila kwa kuwa umeshatupa muda, tukajilimbwase.
Kikao tunakiahirisha mpaka hapo tutakapopata taarifa ingine. Kila mtu akafanye majukumu yake.
Bahari ikikauka, samaki hujivua magamba yake.
Mimi nimeelewa kila kitu,
Kwanza mimi ninashukuru kwa kuelewa kwako. Halafu kingine, mimi siwezi nikaongozwa na kijitu kidogo. Hivi mimi na utu uzima huu, ndevu zote hizi nilizokuwa nazo, kweli kabisa eti nampa salamu mtoto mdogo na muinamishia na shingo kabisa. Sasa mwisho wa siku nitakuja kuinama yule, mimi nguo itadondoka, kumbe anaona vitu vingine, nyinyi mnachekelea tu. Nisikilize. Unajua huu ndio wakati ambao wewe unatakiwa uchague. Sawa? Hebu tufanyeni hivi, tupindue. Maana huu utawala unaokuja sasa hivi utakuwa ni mzuri kuliko huu ambao tuko nao wa kitoto kidogo. Au unasemaje?
Mama Mandela, usikubali. Anakupotosha. Hata kama mkuu ni mdogo, lakini ndo tumemchagua na ndo anatuongoza. Hivyo basi tubaki kwenye msimamo wetu, hakuna kubadilika.
hata mimi sishauriki. Anishauri mtu kama huyu tuingie katika mstari wake, haiwezekani abadan. Sisi msimamo wetu ni mmoja, kubaki katika njia hii hii.
Kama mmeamua hivyo sawa. Ila siku likija kutokea la kutokea, mimi simo. Mimi nishachagua upande sahihi. Yaani nishachagua upande ambao nikikaa ninapepewa tu, ninapepewa tu, ninapepewa tu. Upepo mara. Sasa nyinyi haya. Save family life.
Mama Mandela, mimi naona tuondoke.
Sawa.
Yaani mtu nimekukaribisha kwenye mji wangu, alafu nataka kujifanya wewe ndo unajua sana. Sasa kwa taarifa yao, yaani mimi ikitokea ndo tumeshinda hili pambano, wale wote nawageuza visisimizi. Tena nawageuza visisimizi, alafu ninawapa paka. Wanakuwa wananyambua nyambua. Wananyambua nyambua. Shauri zao.
Yaani mimi kumbe ofisi yangu na dola dola kwa sababu wanyang'ao kama wewe. Wewe kaka, hebu kwanza inuka kwanza nikuonyeshe leo. Yaani leo nataka nikuonyeshe, alafu utaniambia kama ukishaona au hujaona. Hivi wewe ulijua mimi mteke mteke sana. Ulijua unaweza kujaribu hapa na mambo yako yakafanikiwa, si ndio?
Mima.
Niambie Mima. Ah, Mima wewe tu tunaomependeza
Kiokote huyo. Na uzuri unachangia
kweli, wewe mali iko ndani ya kijora.
wewe tena kwa raha zangu. Niambie ndugu yangu.
Wala sasa vipi jamaa, jambo huko?
Jamaa gani huyo?
Si Kikome.
Kiokote. Simjui na sina sababu ya kutaka kumjua.
Familia yangu lazima kupumzika. Familia yako nani? Tuzungumze nini mimi na wewe? Tuzungumze nini hasa? Wewe umeshakuja kunifanyia ubaya kwenye ofisi yangu. Yaani wewe na majirani wenzako mnakuja kuniletea mimi ufikinyo fikinyo kwa sababu natajirika. Sasa sikiliza sasa, nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kukiona. Hebu twende.
Shida kulifanya nini tena jamani?
Unataka kujua kufanya nini? Hebu shika mtungu yako twende basi. Hebu sikiliza. Wewe hebu sikiliza kwanza. Kumbe hujajua vizuri. Tena nikuonyeshe kwanza. Tayari kwanza nikuonyeshe ndugu yako nani. Unataka kunifanya nini? Unajua nitakupata wewe. Wewe.
Mima, leo juu upendo mliokuwa nao, mipango yenu ya ndoa imekufia wapi?
Fikra za mtu hubadilika wakati wowote. Nami nimeamua kubadilisha mwelekeo wangu. Tuni yenye amani ni bora zaidi kuliko upendo wenye mateso.
Sijui unachomaanisha nini, lakini vile vile mbona imekuwa ghafla hivyo?
Familia ina imani za kishirikina. Kwa yule mtoto Bella amefikia hatua kunitishia mimi amani. Tena na kuniambia nikae mbali na familia yao. Kiokote, naomba usimtajie huyo mtu.
Yamekuwa hayo.
Umbea tu.
Wakati mwingine huwa wanasema neno lilivyo unaweza ukalitumia likakusaidia, lakini kuna wakati unaweza ukalitumia ili neno likawa linaenda ovyo. Lakini hii inatokana na Yohana mstari wa 3. Unasema hivi, ukiona watoto wadogo wanaelemea mabondeni, basi ujue huko kuna madimbwi madogo wanayooga au kunawa. Tuwaepushe sana watoto wadogo tukiona wanaenda mabondeni. Tuseme haleluya, na niko peke yangu naitikia amen. Yohana kunjani wena. Jamani, kunjani. Kunjani wena.